Mlee mtoto katika njia impasayo. So mwenye jukumu ya kutupa picha halisi ya kizazi kijacho ni nani? Ni mzazi. Picha ya taifa la kesho lipo kwa mchungaji? Linaanza kwa nani? Kwa mzazi. Kuna vijana wangapi leo hawaendi kanisani? Wengi. Kwa nini? Toka amezaliwa hajawahi kulazimishwa kwenda kanisani. Alafu kuna watu ambao ni matiti boy. Yaani unaenda kanisani, hujui hata kuna umuhimu gani, lakini mzazi anakuambiaje? Nenda. Mimi na ukubwa wangu wote huu, kuna ndugu zangu napiga, hata nikionyesha simu yangu hapa asubuhi ya leo, nimemuuliza Sifika, vipi kanisani unaenda? Ndio. Una sadaka? Ndio. Haya. Kwani najua binti yoyote wa kizazi hiki kama hasikii maonyo kwenye masikio yake, kuna kitu kinapungua huko ndani. Mabinti wanakusanyika sehemu, wanarundikwa hapo, ni kupewa mapombe, wakisha shiba mapombe wanachukuliwa, wanapelekwa kwenye machumba, wanaseksishwa na watu wa hovyo wengi. Kwa nini? Malezi hakuna. Binti ambaye amelelewa kwenda kanisani, kusema hiki hapana, Mungu hapendi, anaingiziwa hofu ya Mungu, hawezi kufanya hayo. So Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata anapokuwa mzee. Mimi Dennis nasema tena, sihitaji mtu aniambie wewe ni mtu mzuri. Yaani mimi kwenye issue ya mimi Dennis ni mzuri kwa maana ya na moyo mzuri na huruma. Hii hata usipokuja kuniambia wewe. Hiyo najua. Hivi unajua kuna vitu ambavyo inabidi wewe unihakikishie. Ila kuna vitu vingine ambavyo hata usiponihakikishia mimi najua. Kwa sababu hata nikiwa peke yangu, mimi hata nikiwa peke yangu hivi siwezi kukuonea. Nikiwa sehemu ambayo hunioni, siwezi kupanga mpango wa kukuumiza. Kwa nini? Malezi. Malezi. Kuna watu Mungu amebeba mioyo ya huruma, automatic wamepewa tu na Mungu. Hao sio issue ya malezi. Hao hata bila malezi wana uwezo wa kuwa watu wazuri tu kwa sababu ni mioyo ya huruma. Hivi unajua malezi, kitu ambacho hujui ni kwamba unapokuwa unawekewa malezi, kuna roho unawekewa. Aliwahi kunipa ushuhuda wa Sheri kwamba aliwahi kutumika na shirika fulani, akafundishwa vitu vitatu: imani, upendo na nini? Na tumaini. Alitumika kwenye shirika fulani akafundishwa mafundisho haya: awe na imani, awe na upendo, awe na matumaini. Tumaini kwa maana gani? Unafanyishwa vitu vigumu, alafu unaambiwa baada ya hivi kuna jambo jema baadaye. Asante nakwambia ilifika point hata 200 ikibaki change anarekodi. Imagine hamna kamera inayomulika. Alipewa nini? Shule. Hii ni nguvu ya malezi. Anakuambia hivi, shirika lina hela, tunalazwa chini, si ndio bwana? Lakini unakuwa na matumaini kwamba kesho yetu ni bora. Anasema anakuambia nasafiri nafika sehemu ya ambayo ni usiku, natakiwa nitumie pikipiki, lakini kwa sababu yale mafundisho uliyofundishwa, imani, upendo na tumaini, naamua kutembea. Ni elimu mtu amepewa. Ni elimu mtu amepewa. Mimi nimepewa elimu na mzee wangu akaniambia hivi, ukitaka kumfanyia binti yoyote kitu kibaya, waza hivi, angekuwa ni mdogo wako anafanyiwa, na wewe ni kaka mtu, ukajua ungejisikiaje? So okay, kuna binti huyu hapa, ni kama nimemtamani hivi, nataka mfanyie chochote, na inanijia huku. Angekuwa ni mdogo wako ametamaniwa, mtu anataka kufanya naye hivi, alafu hamuoi, wewe ungejisikiaje? So kwa sababu ya ile kauli ya mzee, anyway, yani ile nazungumzia ile ambayo ni tamaa moja kwa moja, naacha. So malezi ndio yanayotafsiri kesho ya mtu. Kesho bora ya mtu ipo kwenye mikono ya nani? Ya walezi, ya wazazi. Kama wazazi walikosea kumlea mtoto akiwa mdogo, ndio kizazi tulichonacho leo. So hao tunaotukana huko mitandaoni, watu wa hovyo asilimia kubwa ni madhara ya wazazi, kwa sababu hawajapata muda wa kukaa na nani? Na watoto wao. Sio kama unaelewa vizuri. Mtoto akilia tu kidogo, mtoto wangu jamani, chukua katuni hizi, anaangalia katuni. Cocomelon ana enjoy. Ile mtoto kumfokea huna, kumfundisha mtoto kukataa vitu huna. Kabinti kakiki kana sumbua sumbua tu, kanakuja kanakuambia nimepewa zawadi na mtu fulani, unafurahia. Kuna vitu vingine vya kike vina tabia ya kuombaomba. Katoto kakiki naomba hela ya pipi, na mama yake anajua, hamkemei mtoto, anaomba hela ya pipi, sio akiwa mkubwa. Juzi nilipewa ushuhuda na mwalimu mmoja, anakuambia katoto kadogo, anamwambia mtu mzima, nipe buku nitakulipa, nipe 1000 nitakulipa. Alafu katoto ka miaka 8, si miaka kadogo darasa la 3, nitakulipa nini? Mapenzi. Imagine. Shida ni nini? Malezi. Malezi. Yaani usipomlea mtoto wako wewe, atalewa na shetani. Kivipi? Kuna matukio ambayo atajikuta yumo tayari na ndo malezi. Kuna mwanamke leo anaamini ili apate kodi ya nyumba, akalale na mwanaume. Uongo kweli? Si ndio? Ndio wanaitwa wadangaji, si ndio? Yaani yeye ndo anachoamini, yaani haamini katika kazi. Yeye anajua akipiga kimini. Siku moja nilikuwa nahudumia mahali, naongea na mtu hapa, kuna wengine wamekaa hapa. Sasa muziki uko umeanza sehemu fulani pale, watu na kama miziki ya dunia nini, watu wanahaji kusenga kusenga pale. Nasikia mdada anasema hivi, ai see, ningekuwa na suruali hapa, nisingekosa 300,000 leo. Basi hicho kitu. Ningekuwa na suruali hapa, maana yake nguo niliyovaa haina uwezo wa kuniexpose kwa watu. Lakini ningepiga suruali hapa nikatokelezea kwenye ile tukio, Laki tatu isingeikosa. Angalia nini hiyo? Malezi. Malezi. Tuna kizazi cha hovyo sana ambacho mimi nikijaribu kupiga picha miaka 30 mbele, asilimia kubwa ya wazee tulionao wenye hekima hawa watakuwa wameondoka. Hivi unajua leo hii kuna mzee unamuona mtandaoni, mzee mtu mzima unamuona mtandaoni anafanya vitu vya hovyo. Mbaba ambaye atakuzaa yuko mtandaoni anafanya vitu vya hovyo. Anaigiza vitu vya hovyo. Mbaba. Miaka 30 ijayo asilimia kubwa ya wazee tulionao watakuwa hawapo. So toka tumepokea TikTok mpaka sasa hivi kutakuwa na kizazi cha miaka 50 ambacho kinatumia TikTok. Hebu niambie nini kinaendelea sasa. Kama tu leo hii mtu anarekodi picha ya nusu utupu mtandaoni anaweka na watu wana hamna anayekemea, ni sawa. Maana yake ni tunaruhusu hivi vitu. So mwanao ukimpa smartphone akiingia TikTok anaona nini? Hivyo vitu. Anaona vya kawaida. Anaweka huko. Siku ile kesho anafanya hivyo hivyo. Watoto wanajifunza kwa kuona, kusikia. Anachokiona na anachokisikia na kuambiwa. Na bahati mbaya zaidi watoto jinsi walivyo, kimwambia hivi, usiibe ni mbaya, ni kama umemtuma. Ila ili sasa atimize, anakuona wewe mwenyewe. Hivyo vitu unavizingatia. Na akikosea unawajibika.